Tafadhali msiweke mimi kwa coffin kabla wakati yangu haijafika. Unaenda unaweka President of the Republic of Kenya, unaweka yeye kwa coffin, unaweka yeye kwa Twitter na Facebook. Hiyo ni tabia chafu sana. Wacha president, mimi mwenyewe sitaki niwekwe kwa coffin. Sitaki speaker awekwe kwa coffin. Mungu ndio anajua siku ile mtu anawekwa kwa coffin. Wewe huwezi kujua. Na watu wanapiga kifua wanasema hiyo ni haki yangu ya kusema. Si haki, huna haki ya kuweka mimi kwa sanduku. Hiyo haki iko kwa Mungu peke yake. It's not my, mimi siwezi weka mwingine kwa sanduku. So wale watu ambaye wanasema potea kama wako wapelekwe kotini kulingana na hii sheria tulipitisha bunge ya Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Wapelekwe kotini. Lakini hii tabia ambayo Wakenya wameanza siku hizi ya kudhulumu watu kupitia mtandao, ati fulani ya sasa amekufa, amevalishwa tai na suit, iko sanduku ndani yake. Maana hiyo ni jambo la kuhuzunisha sana, ambayo inafaa tutoe mfano mzuri kwa vijana wetu na watoto wetu. Unaruhusu mtoto yako anaweka mtu kwa sanduku, hatua ikichukuliwa unalia, unapiga kelele. Mbona usizuie kuua mtu mwingine? Mtu ambaye amewekwa kwa sanduku ni kama mtu amekufa.
I find it very funny and very unfortunate that we as leaders, including church leaders, we are glorifying the things that this generation is doing, a few of our children are doing on social media. Sometimes the things that are very unfortunate, trying to portray very bad images and silhouettes and all those kind of things. And yet we are all glorifying and saying it doesn't matter, you do it again. Even as we do our part as government to make sure that fairness and justice is seen to be done, I want to request society, let's hold hands together to guide our children in the right path, because that is our duty, is as parents. I really pity the future generation, because some of us who are parents now in our generation, not the generation of the speaker, in our generation, tumewacha responsibilities and our children are bosses unto themselves. I think it's important, like the Bible says, we guide our children in the right path so that they may be able to also grow a future generation that makes Kenya a country that we must be proud of. Let me tell you as a last statement, Mr. Speaker, if you know, many of these people who have traveled, they glorify countries like US, Australia, Europe. Those countries are extremely strict, extremely strict in the application of cyber laws.
Na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana? Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu.